Mimi mwenyewe tayari tumeeleza jitihada na mafanikio makubwa yaliyopatikana kutokana na utekelezaji wa dira ya mwaka 2025 katika eneo la kuboresha maisha ya Watanzania. Lakini pamoja na hatua kubwa iliyofikiwa, nchi yetu bado inaendelea kukabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo zimepelekea malengo ya dira ya 2025 kutofikiwa kikamilifu. Kwa mfano, tumeendelea kukabiliwa na changamoto ya umaskini wa kipato na lishe duni. Kwa mujibu wa utafiti wa mapato na kaya, Household Budget Survey, tunaambiwa takriban asilimia 26.4 ya Watanzania, kwa hiyo zaidi ya robo, bado wanaishi chini ya kiwango cha umaskini wa kipato, na wananchi masikini zaidi wanaishi vijijini, ambao ni asilimia 31.3. Lakini vile vile bado kuna mikoa, nitataja michache kama Kagera, Kigoma, Singida, Tabora na Dodoma, ambayo kiwango cha umaskini ni kikubwa zaidi kwa sababu mbalimbali zikiwemo za kihistoria na miundombinu duni. Aidha, tofauti ya kipato miongoni mwa Watanzania imeendelea kuongezeka licha ya kufanya vizuri katika kigezo cha ukuaji wa uchumi jumla. Kiwango cha tofauti ya kipato kwa kutumia kipimo cha uwiano ambacho wachumi wanaita Gini coefficient kiliongezeka kutoka 0.34 mwaka 2011-12 mpaka 0.38 mwaka 2017-18. Katika kipindi kama hicho, kipimo hicho cha tofauti ya kipato katika maeneo ya mijini nacho kiliongezeka kutoka 0.37 mpaka 0.41 na kwa maeneo ya vijijini kutoka asilimia 0.29 hadi 0.32. Aidha, utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria kwa mwaka 2022 unaonesha kuwa asilimia 30 ya watoto walio na umri chini ya miaka 5 wana udumavu na asilimia 9 ya watoto wana udumavu mkali. Kwa upande wa kudumisha amani, usalama na umoja, Tanzania tunajivunia kuwa kisiwa cha amani. Nchi yetu imeendelea kuwa na amani, utulivu, umoja na mshikamano, na ni ya mfano katika bara la Afrika. Hata hivyo, ni lazima tuendelee kuzilinda na kuzitunza tunu hizi katika kipindi cha miaka 25 ya dira mpya, kwa sababu bila amani, usalama na umoja hakuna maendeleo. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, kuhusu utawala bora, nchi yetu imepiga hatua kubwa katika kujenga na kuimarisha utawala wa sheria, haki na demokrasia. Muhimili wa mahakama umeimarisha sana kazi ya kutoa haki kwa wananchi. Serikali kwa upande wake inazingatia sheria, mila na desturi za Watanzania katika uendeshaji wa shughuli za serikali. Na hali kadhalika uhuru wa vyama vya siasa na vyombo vya habari umeimarika sana. Hata hivyo, katika eneo hili, pamoja na jitihada kubwa ambazo zinaendelea kufanywa, bado zipo changamoto za rushwa, uvujaji wa mapato ya serikali, wizi, Matumizi yasiyo na tija ya rasilimali za umma kama ilivyobainishwa kwenye taarifa za mwaka za kila mwaka za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, lakini pia kuna mapungufu katika eneo la haki jinai. Wizara zote, taasisi za umma, idara zinazojitegemea, wakala wa serikali, sekretariati za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa, sekta binafsi na diaspora ya Tanzania pamoja na wadau wote wa maendeleo kutoa ushirikiano kwa timu ya maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050 pale mtakapohitajika kufanya hivyo. Na waomba muhakikishe mnatenga muda wa kutosha na mtoe taarifa sahihi ili uchambuzi utakaofanywa na wataalamu hawa uwe halisia na toshelevu. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa na Watanzania wenzangu, naomba nihitimishe kwa kuwasihi tena Watanzania kutenga muda wa kutosha kushiriki kikamilifu katika zoezi hili muhimu kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Aidha, ninazitaka timu zote zitakazohusika katika zoezi hili kila laheri katika kutekeleza majukumu yenu. Mungu awajalie afya njema ili muweze kutekeleza majukumu yenu kikamilifu na kwa wakati uliopangwa. Ni dhamira ya serikali kuwa katika maandalizi ya dira hii Watanzania kutoka pembe zote za nchi yetu, kutoka matabaka mbalimbali ya maisha, watapata nafasi ya kuchangia mawazo yao. Lakini vile vile makundi mahususi kama bunge, mahakama, sekta binafsi, idara za serikali, vyombo vya ulinzi na usalama, taasisi za elimu, vijana na wanawake, vyama vya siasa, asasi za kiraia, Watanzania waishio ughaibuni na washirika wetu wa maendeleo watapewa muda wa kutosha kushiriki katika mchakato huu muhimu. Ni katika muktadha huu na mimi nilifurahi kupata fursa adhimu ya kutoa maoni na mawazo yangu katika hatua ya awali ya uandaaji wa andiko dhana, concept note, la maandalizi ya Dira ya Maendeleo ya Taifa ya 2050.